Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hope uko poa kabisa, mtu wangu wa nguvu, mwanafamilia, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ulipo. Jina langu ni Rehema Kabisha ambaye nitakusogezea habari ambayo inahusu haswa haswa Msimbazi. Bana, Msimbazi wameshatinga kambini ambapo kambi yao wenyewe wameiweka pale SA kwa Madiba, South Africa, tofauti na wapinzani wao ambao wenyewe wameweka hapa hapa Tanzania katika mji kasoro bahari, nazungumzia pale Morogoro. Lakini hiyo sio issue ilionifanya mimi niweze kukusogezea habari hiyo. Habari kamili leo nimekusogezea kuhusiana na mchezaji aliyesajiliwa kutoka Yanga. Hapa namzungumzia Gadiel Michael Mbaga ambaye ametokea Yanga na sasa hivi yupo katika klabu ya Simba. Bana, Simba ni timu yenye mapene, hiyo hakuna ubishi kwa hapa Tanzania, na hili leo limethibitishwa na Gadiel Michael. Bana, leo ameonyesha ndinga mpya, kitu ambacho hajawahi kukifanya tangia yupo katika klabu ya Yanga ama Azam. Lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Gadiel Michael Mbaga amewaonyesha wana Simba na Watanzania wote ndinga lake mpya ambalo hajawahi kumwonyesha mtu yoyote. Hii ni baada ya kusaini mkataba wa miaka 2 na mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Simba FC. Beki Gadiel Michael ameweka hadharani ndinga yake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama unavyoona hilo ndinga hapo katika skrini yako, ambao gari hilo na aliyepo ndani ni yeye, au aliyepo juu ya picha ya gari ni yeye. Huyo ni Gadiel Michael Mbaga na ndinga lake mpya ambalo amelionyesha mara baada ya kusaini katika klabu ya Simba. Hongera mnyama, hongera Gadiel Michael. Bana, wenyewe wanakuambia this is Simba brother. Hatujui kwamba ni matunda ya Simba, lakini wengi tutaamini kwamba ni kutokana na matunda ya Simba, manake before kuingia Simba hajawahi kuonyesha kitu kama hichi, lakini baada ya kusaini Simba basi ameweza kuonyesha kitu kama hichi. Hivyo ni kitu kizuri. Pia hongera kwa wana Simba, lakini pia kwa Gadiel Michael na mashabiki wake. Karibu Msimbazi, wamekukaribisha vyema kabisa. Naitwa Rehema Kabisha, leo kusogezea mchongo huu. Acha maoni yako hapo chini, unahisi kwamba ni matunda ya Simba ama ni yeye mwenyewe tu hakutaka kuweka mambo yake hadharani, lakini ameamua kuyaweka sasa. Lakini mimi kwa maoni yangu naamini ni matunda ya Simba. Na wewe dondosha yako hapo chini na sisi tutapita nayo live kabisa. Lakini hakikisha kwamba umesubscribe na umelike, share, utakuwa umetisha kinoma noma. Nikwambie tu bye bye.